Good to move.
We're clear.
Let's move. Let's move.
We're clear.
Come on. Let me get my shoes.
Let me get my shoes.
I got you, sir. I got you, sir.
Let me get my shoes, sir.
Hold that in your head. It's bloody.
So we gotta move to the car. Move to the car. Let me get my shoes.
Okay, my shoes down. Shoe.
Watch out.
Mgombea wa urais Donald Trump alfajiri ya leo Jumapili amenusurika kifo baada ya kukoswa na risasi iliyopita kwenye sikio. Kama ukitizama video hiyo vizuri utaona namna ambavyo risasi hiyo imepita kwenye sikio na kidogo imemchubua na damu pia zimedondoka. Trump akiwa kwenye mwendelezo wa kampeni zake kwenye ugombea huo wa rais amenusurika kifo. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, moja kati ya utabiri ambao umewahi kufanywa na katuni ya Simpson walidai kwamba mwaka 2024 ukiisha Donald Trump atapoteza maisha. Watu wengi sana wamekuwa wakitoa huo utabiri, na tukio hili sasa limekuwa likilinganishwa na kile ambacho kimekuwa kikionyeshwa. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa katuni hizo utakuwa umeona walitabiri pia kutakuwa kuna rais mtoto mdogo na hilo tukio likatokea. Lakini pia wametabiri mambo mengi sana, mambo ya corona, mambo mengi sana yameweza kutokea. Ukitizama vizuri hiyo katuni ya Simpson, wamekuwa ni watengenezaji wa katuni ambazo zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi sana, na huenda watu maarufu wanazifuatilia kwa sababu ukijikuta humo basi huenda kuna tukio lako litakupata. Sasa Trump bana, mpaka sasa hivi tunaambiwa yuko salama licha ya kwamba amepata majeraha kwenye sikio lake la kulia. Na moja kati ya vitu ambavyo ukitizama hii video imekuwa ni ghafla sana tukio hili kuweza kutekelezwa, na baada tu ya Trump kuweza kukoswa na risasi tumesikia sauti zikisema watu, jamani, inameni chini, inameni chini, watu wakiogopa kile ambacho kimeweza kutokea. Uchunguzi bado unaendelea kufanywa, kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa Trump. Hapa nimekutana na gazeti moja wanasema kwamba the shooting took place after Trump 78 just started the speech. Alikuwa ndo ameanza kama dakika 5 hivi alikuwa ameanza speech yake na ndio shambulizi hilo likatokea. The former president grabbed his right ear with his right hand, then brought his hand down to look at it before dropping to his knees behind the podium. Secret Service agent then swarmed Trump before he emerged and bumped his fist in the air, appearing to mouth the words fight, fight, fight. Kama umeona hiyo video, baada tu ya yeye kuweza kukoswa na risasi hiyo, naona aliendelea kusema kwamba jamani tupigane, tupigane. Ni kama bado kuna kitu anakipambania. Hasa ukilinganisha na matukio ambayo tumekuwa tukiyaona kwenye Hiyo katuni ya Simpson unaweza ukalinganisha na hili ambalo limetokea. Ni moja kati ya tukio kubwa sana kwa mgombea wa urais. Ukiliweka hili kwenye mataifa ya Afrika, basi kutakuwa kuna vita ambayo watu watasema inaendelea. Sasa kwa hili bado uchunguzi unaendelea na tutakuletea hapa kile ambacho kinaendelea. Kikubwa zaidi tu ambacho wafuasi wa Donald Trump ambaye ni mgombea wa urais wanachokifurahia zaidi ni kuona mgombea wao bado yuko salama, umenielewa? Lakini FBI wamesema, wameliita hilo tukio kwamba ni assassination ambalo limeweza kufanyika. Kwa hiyo ni tukio kubwa zaidi na wanaendelea kufanya uchunguzi wao kwa ajili ya kile ambacho kimeweza kutokea. Endelea kubaki hapa tusikie maneno zaidi ya uchunguzi, ni nani ambaye amehusika kwenye shambulio hili la kumshambulia mgombea wa urais wa United Republic ya Marekani. Ni jambo ambalo limeshtua kwa sababu tunafahamu kwamba huko ndiko ambako sehemu kuna ulinzi, kuna kila kitu. Sasa inakuwaje mgombea anashambuliwa? Ni nini ambacho kinafuata? Ni nini ambacho chanzo cha Donald Trump kuweza kushambuliwa? Tubaki hapa tuzungumze zaidi, kwa sababu wengi walitabiri kuhusiana na kifo cha Trump. Wengi wamezungumza mengi kutokana na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza Trump kwenye mikutano yake, namna ambavyo amekuwa akiongea na namna ambavyo watu wamekuwa wakimwataki Donald Trump. Kwa hiyo tubaki hapa kuzungumza zaidi yale ya Trump, si ndio? Endelea kusubscribe na kutufollow.